Kwa wima kwa utukufu wa Mungu. Nataka nialike mnenaji wetu, mtumishi wa Mungu mahali hapa. Simama kwa miguu yako, anayekaa simame please. Ni wakati wa kuheshimu Mungu sasa. Ni wakati wa neno la Mungu. Simama kwa miguu yako. Nataka nihesabu moja mpaka tatu. Piga makofi na vigelegele, alafu hapo mtume atakaribia hapa mbele kwa ajili ya parole. Amen, amen. Haleluya. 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 Nitapiga moja mpaka tatu, alafu my apostle naishiwa mtaani niko chini. Amen. Atafika hapa mbele kwa utukufu wa Mungu. Moja, mbili, tatu, piga makofi kwa Mungu. Makofi mbele za Bwana na Apostle Faida anafika tena mahali hapa. Makofi mbele za Bwana. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ile ni amen ya Faida. Amen ya Faida. Amen ya Pastor Jeremy. Nahitaji mtu mmoja aseme amen. Amen ya yule ambaye anakufanya kukua hapa asubuhi ya leo. Amen ya yule ambaye aliyekuokoa. Amen. Amen ya yule aliyekulinda Januari mpaka hii Januari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninamshukuru Mungu tena kwa neema ya kipekee ya asubuhi ya leo. Pia ninashukuru sana tena sana mchungaji wa kanisa ya Ebeneza pamoja na kamati yake yote ambao walikubali kunipea hii nafasi ya kusimama mbele ya taifa la Bwana asubuhi ya leo. Cha Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Ninasema ninamshukuru Mungu sana kwa neema ya kipekee ambayo amenipea kusimama mbele ya taifa la Bwana asubuhi ya leo.
I'm saying that thank God for a unique grace that He has granted to me so that to serve the people of God.
Pia ninashukuru madhabahu ya huduma ya Ebeneza. Kwanza ninamshukuru mchungaji wa huduma hii pamoja na kamati lake lote walikubali kunipea hii nafasi ya kukua mbele zenu siku ya leo.
I also thank the altar of Ebenezer and the council elders for this time that they have accepted to give me this time.
Kwa majina, kwa wale ambao hawanifahamu, ninaitwa kwa jina la Faida Rose ambaye nilipewa neema ya kuongoza taifa la Bwana hapa kwa kanisa la Mountain Moriah Ministry.
Yeah, her name is Faida and is leading the church Ria Ministry.
Na kwa hiyo tunasema jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Sikukuja peke yangu, nimekuja na mzee, nafikiri mumemuona na najua wengi hawamfahamu sababu yeye iko Kongo, lakini anakuja mara kwa mara, na kwa muda kama huu tuko pamoja naye hapa kwetu Kakuma.
I've not come alone. I've come with my husband. I know all of us, you've seen him. He doesn't live here. He does live in the Congo, but he does come most times here.
Na sikukuja pia peke yangu, nilikuja na mtumishi wa Mungu Mama Jina, atasimama tu na kupepea mkutano. Nimekuja pia na uzao wangu ambao Mungu amenipea pamoja Kakuma, walifurahia tu kukuja kushiriki pamoja na mimi mahali nimeenda kufanya huduma. Wao pia watasimama tu na kupepea mkutano.
Yeah.
Moreover, I did not come alone. I've come with a pastor. As you've seen her, she has waved. And I've come with my spiritual kids. They are in the congregation.
Basi tunashukuru Mungu kwa hiyo aliyoitenda. Tunafika muda wetu mzuri, sitakuchukua muda. Ninaenda kuingia ndani ya somo letu la asubuhi ya leo ambayo ninaenda kuzungumzia kuhusu moyo wa shukrani.
Yeah, I don't want to take much time today. I'm going to talk about the art of thanksgiving.
Moyo wa shukrani.
The art of thanksgiving.
Hiyo nataka kumaanisha nini?
Yeah.
Hiyo moyo wa shukrani ni moyo ambayo haiko urahisi kupoteza kumbukumbu za kazi nzuri ama za matendo mazuri ambayo alifanyiwa.
Yeah, it's an art that we should not lose, a remembrance that the Lord has done in our lives.
Moyo wa shukrani ni moyo ambayo mema ambayo alitendewa inabaki ndani ya moyo wake kama deni.
Yeah, it's an art to remember the things that the Lord has done, and that those things are sealed inside of our heart.
Nikakumbuka siku tulikuwa hapa, ilikuwa sijui date 17, siku ya louange na adoration ilikuwa tarehe 7. Mhubiri wetu alituhubiri akatufunza, alituonesha kuhusu wakoma 10. Wale wakoma 10 wote walikuwa na aina moja ya magonjwa.
I remember when I was here at the time of praise and worship, the preacher preached about 10 lepers. And those lepers, they had only one disease.
Wale wakoma 10 wote walikuwa na aina moja ya magonjwa. Wote walipokea muujiza kwa siku moja, kwa saa moja.
Those 10 lepers, they had one diseases, but they received the same miracle at the same time.
Lakini wote wa 10 hawakukuwa na ile reconnaissance ya kujua ya kuwa hiki kitu kimefanyika sio kawaida.
All of them did not have that sign of recognition to know that the things has happened.
Biblia ilituambia ya kuwa ilikuwa mtu mmoja tu ambaye moyo wake alimwambia hii sio kawaida, huyu mtu ametenda muujiza, inabidi nimrudie, inabidi nimtafute, niende nimshukuru kwa hii ambaye anafanya juu ya maisha yangu.
The Bible says only one person remained, and his heart told him that this is not ordinary things. You have to go back and testify to the Lord.
Hauwezi kuwa na moyo wa shukrani kama hauna reconnaissance ya acte fait. Kama utakubali, utathamini kile kitendo, basi utaumba moyo wa shukrani ndani yako.
You can't have a heart of thanksgiving if you don't recognize the things that the Lord has given you.
Ndio maana wale wa tisa walienda wakiendanga, lakini mmoja akasema hapana, niliachiliwa na marafiki, nilitupiliwa na familia, huyu mtu ananifanya nikuwa hivi, acha nimrudie.
That's why the 9 ones go away, but the only one came back and said, I'm rejected, I'm valueless, let me get back to the Lord.
Moyo wa shukrani.
The art of thanksgiving.
Tutaenda kuona nini Mungu anataka kusema na mimi na wewe asubuhi ya leo.
We are going to see what the Lord is about to speak to us.
Wewe ambaye unasubiri nikwambie Amerika inakuja, Canada inakuja, profiling inakuja, utanisamehe tu, sio ndio nitakwambia asubuhi ya leo.
As there are some of you, they are waiting there so that I can tell you about America, Canada, or profiling.
Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie Mungu anasema mimi na wewe tukue na tujiumbie moyo wa shukrani.
But this morning, I want to tell you the Lord wants us to have the heart of thanksgiving.
Msomaji mzuri utanisaidia kusoma. Tunaingia ndani ya kitabu cha Luka 7. Unasoma Luka 7:36 mpaka 50 yake.
Yeah, let us get a good reader. Take the book of Up to 50.
Tunasoma katika jina la Yesu
Tusimame kwa miguu yetu tafadhali.
na mstari wa 36, Biblia inasema hivi: Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Mfarisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Mfarisayo, alileta chupa ya marimari yenye maramu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Akaibusubusu miguu yake na kuipaka yale maramu. Basi yule Mfarisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji aliyekuwa na wadeni wawili, mmoja amuima dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kulipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempendeza zaidi? Simoni akamjibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu maramu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi ambazo nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyu hupenda kidogo.
Amen.
48 nasema, kisha alimwambia, mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi?
Amen. Amen. Amen.
50 inasema hivi, akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enda zako kwa amani. Amen. Tupigie neno la Bwana makofi.
Amen. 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 Maandiko yanatuambia habari za marashi ya bei kali ambayo ilimiminwa kwenye miguu ya Yesu Kristo.
Yeah, the scriptures tell us about the expensive anointment which was on to Jesus.
Kuna siku moja Yesu alialikwa ndani ya nyumba ya Mfarisayo fulani. Aliitwa kula chakula ndani ya hiyo nyumba.
There was a time Jesus was invited to a Pharisee's Lazarus and a multitude of people. All of them came to eat in the house of a Pharisee.
Mstari wa pili inatuambia ghafla pakakuja na mwanamke mmoja kahaba, mtu wa dhambi, ambaye alikuja ameshikilia mikononi mwake chupa ya marashi ya bei kali.
Yeah, the Bible continues to say that in verse 2, there was a woman, a prostitute, a sinner, who came with an expensive box of an ointment.
Ile mwanamke kukuja na ile chupa ya marashi ya bei kali ambayo Biblia inatuambia ni ya pesa nyingi, inamaanisha ndani yake kulikuwa na kitu alitendewa kia thamani ambacho kilimfanya alete ile marashi.
Yeah, the Bible shows the act that that woman came with that expensive anointment, it shows that in her heart there was something very valuable that that woman was done.
Aliishi lakini alikuwa na deni ya mtu, alikuwa anahitaji kufanya jambo kwa ajili ya ule mtu kufuatana na kazi aliyofanya ndani ya maisha yake.
Yeah, this woman, I wanted to do something very special to Jesus because of what Jesus had done to her.
Ndio maana nilitanguliza kusema bila reconnaissance ya acte fait hauwezi kuleta shukrani.
That's why I started saying that without an act of recognition, you cannot do anything.
Huyo mwanamke Biblia inasema alikuwa mtu wa dhambi, alikuwa mtenda dhambi, alikuwa kahaba ambaye alikuwa anajulikana, alikuwa anafungwa
Yes.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo muliziendea zamani wakifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi. Amen.
Amena.
Amen.
Maandiko yananiambia mimi na wewe tulikuwa wafu, tulitembea ndani za tamaa ya mwili, tulitembea na vifungo vya familia, tulitembea na dawa za wafumu, tulitembea na kupendeza kupendeza tamaa zetu.
Yeah, the Bible says we both have, we were dead. We did mistakes, we sinned, we were walking with our familiar bondages, we were walking into the lust.
Lakini Mungu sababu ya huruma, Biblia inasema alimtoa mwana wake wa pekee. Ule mtu alikubali, akaacha ufalme wake mbinguni, akaacha heshima zake mbinguni ili akufe sababu ya mimi na wewe.
The Bible says that's why the Lord gave us his only Son. He left his glory so that he can come and save you and I.
Inabidi tutambue kazi ambayo Yesu alifanya msalabani ili ukue vile ulivyo.
We have to recognize the work that the Lord has done to the cross so that to be the way we are.
Ule mama alikosa amani. Kila siku alikuwa anasema nitapatana naye wapi? Ule mama alikosa amani. Siku nitamwona nitasema nini? Je, unakuwa kuuliza maisha yako iko vile ulivyo kwa nguvu zako ama kuna mtu anashughulika?
That woman did not have peace. He said severally, how would I see Jesus? Therefore, in your life, do you ask yourself the way you are living, do you have peace or not?
Huyo mama, maandiko yanasema alinunua marashi ya bei kali. Ile marashi hakuona thamani ya pesa, hakuona thamani ya hiyo marashi, hakusikia ile harufu nzuri ambayo itatoka juu ya hiyo marashi. Alihesabu kazi iliyofanyika ndani ya maisha yake, ndio maana alinunua marashi ya bei kali.
The Bible says that woman bought an expensive ointment. He did not see the value of that ointment, or he did not see the aroma of that ointment, but he saw what the Lord did to her.
Nini unafanya kwa ajili ya yule aliyekukomboa? Asubuhi ya leo hakuna marashi tutamimina, lakini Mungu anasema marashi yako mbele yake ni maisha yako.
This morning we are not going to pour ointment, but the Lord says the ointment is your life.
Marashi ya bei kali, marashi ya thamani, mpaka mtu akasikia hasira. Ukasoma 39 inasema mmoja wa mitume akasema, kwa nini hasara ya hii aina? Alihesabu pesa, lakini mama alihesabu kazi, kazi ambayo ilikomboa maisha yake.
Yeah, the Bible says even those announcements were expensive and valuable. It happened even one of the disciples was very angry and said, he looked at the money, but that woman did not see the money, but he saw what the Lord had done to her.
Anza kuhesabu kazi ya msalaba juu ya maisha yako. Maisha tunayoyaishi, maisha tutaanza kuishi itaonesha moyo wa shukrani kwa kazi ambayo Yesu alifanya.
Begin to count the work of the cross. The life that you are living in will show us the kind of work that the Lord has done in our life.
Usifurahie kuishi jina, furahia kuishi maisha ya wokovu, maana ni vitu viwili tofauti.
Don't rejoice to live into the name, but rejoice to live into salvation.
Ukristo ni jina. Wachawi wako kanisani, makahaba wako kanisani, wameandika mtu hapa Mlanga, asubuhi anakuja Korerimana, jina inaitwa nani? Mkristo. Lakini
We are criminal, but salvation is a life. To be saved depends to your total life.
Mungu anaomba mimi na wewe asubuhi ya leo tupane parfum ya bonne odeur mbele ya macho yake, maisha yako.
The Lord wants me and you to bring up a perfume, an expensive perfume, the perfume that has a better aroma.
Kazi ambayo utayofanya ndani ya hii kanisa itaonesha moyo wako wa shukrani mbele ya Mungu.
The work that you are going to do in this church will eventually show the art of thanksgiving.
Moyo wa shukrani haitangoja simu zilie, ukanisa iko chafu, kuja twende tukorope. Moyo wa shukrani utasimama bila kuitwa, utasimama bila kusukumwa.
The art of thanksgiving will not wait until they call you to come and mop. But
Moyo wa shukrani atajua ninafanya, ninatoa sababu ya Mungu, ninakoropa sababu ya Mungu na sio sababu ya Pastor Jeremy na sio sababu ya Pastor Ezra.
if you have the art of thanksgiving, you can't wait to mop, you can't wait to serve, but we know what you are doing. You are not doing it because of Jeremiah, no Ezra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa shukrani.
The art of thanksgiving.
Mwenye iko na moyo wa shukrani hatasema nipeleke moja yangu ya 10 pasta ikule. Atajua ninaileta sababu ya Mungu anayenipatia kazi, anayenipatia biashara, anayelinda nyumba yangu, ndio maana ninaleta ile moja ya 10.
If you have the art of thanksgiving, if you offer, you cannot say the pastor is eating it, but you know that I offer to the altar because the Lord paid for my rent, the Lord double my businesses, the Lord protects me.
Mungu amekupa kazi, anakulinda kwa hiyo kazi, unapata faida kwa hiyo kazi.
God has given you a job. God protects you. You get a lot of profit.
Lakini moja ya 10 kwa hii madhabahu ni process.
But giving a tithe in this altar is a process.
Moyo wa shukrani.
The art of thanksgiving.
Moyo wa shukrani itakwambia hawa watu wanastahili kula, wanastahili kunya. Sitaleta sababu yao, nitaleta sababu ya Mungu aliyewaweka kwenye madhabahu ya Ebeneza.
The art of thanksgiving will tell you that your elders are want to eat. If you bring it, you are not bringing to them, but you are bringing to the Lord.
Kukosa moyo wa shukrani ndio inafanya kakuma watumishi wa Mungu wasikuwe na thamani,
Yeah, lacking the art of thanksgiving, too many servants of the Lord here to be valueless.
sababu hatutambue kazi ya msalaba.
Because we do not value the work of the cross.
Tumeitwa ndani ya kanisa kwa nini? Hatujui.
We don't know why we were called into the church.
Kukosa moyo wa shukrani ndio maana mtu anaweza kaa kwa kikundi, tena saa zingine ni kikundi ya wenye waamini Kristo, akisengenya mchungaji wake. Moyo wa shukrani.
To lack the art of thanksgiving made some people to be in groups of sinners to start gossiping about his pastors or pastors around here.
Watatuambia nini? Hata sie tuko na uwezo wa kufanya vyenye wanafanyaka.
What will they tell us? Even us, we have power to do what they are doing.
Acha nikwambie, utahubiri kama Pastor Jeremy, utaombea watu kama Pastor Jeremy, utafunga mafungo kama Pastor
According to you, offer according to you. If this woman could ask others, what would happen?
Tumika kama wewe, ukijua nimekombolewa mimi, nitakuja kuchukuliwa kama mimi, ninahitaji kutumikia Mungu kama mimi. Usifurahie makakungu. Ndani ya kakungu tuko na vya mingi.
Yeah, work uniquely because God has chosen you alone. Don't rejoice to be in groups.
Maskorpio ziko mkakungu. Maspider ziko pale kudunga weye, makuta ya pata hapa, unataka ipatia Pastor Jeremy, unatoa sababu ya pastor ama umetoa sababu ya Mungu?
Now, in Kakuma, we have a lot of scorpions and the spiders. Therefore, when you want to offer, offer because of God. Don't automatically see Pastor Jeremiah. You don't do it because of Pastor Jeremiah, but you are doing it because of God.
Fanya sababu ya yule aliyekukomboa.
Do according to the one who has saved you.
Parfum ya bei kali. Nini unatoa sababu ya Mungu? Pengine haungewahi hata oleka. Pengine haungewahi hata oa.
What do you offer to the Lord? It might happen that you are not married.
Sababu zile singa za kifamilia zingekuacha uoe.
Because that familial lineages wouldn't allow you to get married.
Yaani iko naenda na wewe na speed.
The spirit of being singleness, it is speed up over your life.
Stability ya kifamilia iko na kufuatilia na speed.
Barrenness of your family, it is still speeding up.
Uliwekewa mipaka, huyu mtu hatawahi tambuka hapa, iko inakudai kila leo.
They put over your life the spirit of limitations.
Lakini sababu ya huyo Yesu, kazi ya msalaba, maandiko yananiambia alikubali kufa ili wafungwa wafunguliwe, wagonjwa wapone. Mimi na wewe leo tuko huru sababu ya ile kazi.
Because of Jesus, through the work of the cross, the Bible says he accepted to be crucified so that to release captivity, to release those who are sick.
Ndio maana inabidi tulipe. Ishi, kula, jenga, nunua mabaskeli, nunua mapikipiki, nunua magari, lakini jua.
Lacking to know the value that the Lord has done, the church today is a leisure place.
Nilishangaa siku ya louange na adoration, wamama wa Ebeneza walienda wapi? Siku kama ile mtu anaona ni kupoteza muda. Si tulikuwa asubuhi basi mpaka tena saa hii tuende.
I was surprised that time of praise and worship. Our mama of Ebenezer were not here. I wondered where they were.
Mtu anaandaa enda kanisa, leo niko na hamu ya kucheza, ngoja niende tu nicheze.
You know, people used to go to the church because of dancing.
Hii madhabahu mtaidharau, lakini mjue hawa watu ndio wako napalilia njia, ndio wako wanakuambia usikanyage hapa, kanyaga hapa, kukuelekeza mahali huko unaelekea.
You can ignore this altar, but you know that these people are whipping your path so that they can direct you.
Watatuambia nini? Kakuma kuko wapasta, Kakuma hakuna wapasta. Acha nikwambie kuna wapasta Kakuma, kuna wapasta Kakuma, kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwashikilia mikono akawasimamisha ndani ya makanisa.
You know, most of you, you do say that what those pastors will tell us.
Ndio maana mnaona leo mimi Faida niko mbele yenu nasema Bwana anasema, maana sikuwahi lota, sikuwahi fikiria, amenitafuta tafuta ndani ya vitunguu, ndani ya mabasi ya Uganda, ndani ya magari ya Moroko, ananiambia utasimama.
Come on, we don't have pastors.
Unabidi kuheshimu watumishi wa Mungu. Laana yako ya kwanza ni hii madhabahu.
Let me tell you, we have the true servants of the Lord. That's why I stand here and tell you the Lord says, because the Lord has chosen me.
Kukosa kuheshimu watumishi wa Mungu, unadharau hata kazi yenye ni kuokoa wewe. Maana hawa watumishi hawakujiweka pale, Mungu iko na sababu ya kuwaweka mbele yako.
Let me tell you, you have to honor Your pastors, because they did not appoint themselves. Knows the reason why he has appointed here. Whether you are educated, whether you know Genesis up to Revelation, you have to honor your pastor.
Inabidi tuongeze level ya kutumikia Mungu. Inabidi tuongeze level ya kutolea Mungu. Usiweke mipaka ukifikiria unafanyia pastor. Ongeza level sababu unafanya sababu ya Mungu wa mbinguni.
We have to upgrade the level of serving the Lord, the level of offering the Lord, knowing that you are not doing this for this church, but you are doing it to the Lord.
Kukosa kujua na kukosa kukuwa na reconnaissance ya ile kazi ya msalaba, tunaua paka watumishi wa Mungu na njaa.
Lacking to know the value of the cross, we do not give out to the servants of the Lord.
Mungu atusaidie.
May God bless us.
Mungu atusaidie.
May God bless us.
Acha kuweka mipaka kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Don't limit yourself to serve the Lord.
Acha mipaka kwa ajili ya kutolea Mungu.
Don't limit yourself to offer to the Lord.
Akasema tu facture njoo hii ya ile kupigwa alipigwaka, ya ile kufuliwa manguo akafuliwa manguo, ya ile miba walimuingiza, ya zile fimbo alipigwa zenye hazina hesabu. Nani tunaweza weza lipa?
That woman humbled herself to the Lord. He was crying and the tears became water to wash the feet of the Lord.
Biblia inasema eshuemea kupanguza ile machozi ilikuwa nywele zake. Iko namwambia Baba, nikupe nini? Wewe mwenye uliniepusha na kifo, niseme nini kama saa hii nimefariki? Alishindwa aseme nini, lakini kwa wengine anaona ni kawaida. Mimi napashwa lala, mimi nalamuka, mimi napashwa tembea, mimi napashwa enda town, mimi narudia, napashwa enda Lodwar, mimi narudia.
And the Bible says
Anaona ni kawaida, hajue kama ilikarimu nguvu fulani.
that that woman was washing the feet of Jesus with her hair, and she started praising the Lord. Some of you, you know that it is very ordinary to walk up and go into town, and you don't know the value that Jesus has done in your life.
Wewe ulienda Lodwar ukarudia, mwingine alipanda pikipiki akafika town, mfupa ilivunjika, accident. Ulishilinda kule kutoka hapa mpaka town.
Some of you, they want to Lodwar and they come back, but there are some that you have in Kakuma, they want in town and had an accident. Ask yourself, what have you done to the Lord?
Lakini kuambia Mungu asante hakuna.
And you don't want to thank the Lord.
Kuna matendo ambayo inabidi tufanye ya kuonesha na kukamilisha utambuzi wetu ya kazi ya Golgotha.
If you have the heart, you have bought 5 fish. You can just bring one and put into the basket.
Sadaka ya bure, sadaka ndani ya kanisa ni process.
Yeah, offering in the church is a process.
Wakati Mungu ndio iko na kubariki ile nyongo na kula nyumbani. Hatuishi hapa juu ya ration tu. Ingekuwa ni juu ya ration kama sio wote tushaenda.
What God does bless you, make sure you return it to the house of the Lord. We are not living here because of ration. If it was because of ration, we could have gone on Destroyed because of our fellow sisters and brothers in the church.
Ndio maana utakutana watu wako ndani ya kanisa saa hii asubuhi, saa 9 wako town kwa hoteli. Rendezvous.
That's why you find some people, they are here right away in the church, but at 3 p.m. they have an appointment in hotels in town.
Tambua kazi ya Golgotha, maisha yako itashuhudia uthamini wa msalaba wa Golgotha juu ya maisha yako. Sababu maandiko yananiambia baada ya kumkubali Kristo, tulimpokea kuwa Bwana na Mwokozi, kila kitu ilibadilika, ukahaba ikaisha, wizi ikaisha, uchawi ikaisha, na tumekuwa viumbe vipya.
Because the scripture says, after receiving God, we are no longer thieves, we don't have jealousy, we are no longer prostitutes because we are new creatures.
Tumebadilishwa. Ndio maana nilisema hatuko miongoni ya wale waliwaita ili wapotee, bali tuko miongoni ya wale walioitwa ili waponeshwe, ili wakombolewe.
That's why I'm saying we are not among those who are called to be lost, but we are among those who are called to be established fully.
Inabidi tutumikie hiyo kazi,
Therefore, we have to work for the ministry.
inabidi tulipe hiyo deni.
Speaking shows the work that the Lord has done over my life.
Wewe fanya kile ambacho unaona kinampendeza Mungu.
Do what pleases the Lord.
Ninaomba jambo moja.
There is something that I want to tell you.
Naomba tubariki madhabahu.
I want us to bless this altar.
Ninajisikia tubariki madhabahu.
I feel to bless this altar.
Sijasema shukuru Mungu.
I don't say that you cannot testify to the Lord.
Ulileta shukrani zako za ulinzi.
You brought your thanksgiving of protection.
Ulileta shukrani zako za uchungaji wa mwaka mzima.
You gave out your thanksgiving of stewardship.
Lakini ninajua pastor anafunikia watoto wake.
But I know pastor does cover up for his children.
Ile ni yake. Ile ni ya pastor.
That's for pastor.
Lakini najisikia tubariki madhabahu.
But I feel to bless this altar.
Anasema chakula isikose ndani ya nyumba yake.
The Bible says the food should not cease in his eggs,
Mayai, makaa, masamsemui, mafuta,
charcoals, oil.
Niko na sababu ya kufanya hii kitu.
Yeah, I have a reason why I'm doing this.
Tubariki madhabahu.
To bless this altar.
Hii sio shukurani.
This is not a thanksgiving.
Sio shukurani.
This is not a thanksgiving.
Lakini nataka ubariki madhabahu ya Bwana.
But I want you to bless the altar of God.
Bariki madhabahu ya Bwana.
Bless the altar of God.
Barikiwe sana.
Be blessed.
Mungu akubariki.
Be blessed.
Mungu akubariki.
Be blessed.
Mungu akubariki sana.
Be blessed, the Lord.
Mungu akubariki mama. Mungu akubariki ndugu yangu.
Be blessed, Abba Daddy.
Bariki madhabahu ya Bwana.
Bless the altar of God.
Barikiwe sana. Nina sababu ya kufanya hivi.
I know what I'm doing.
Ili tu vitu kidogo kidogo ambayo kanisa tunakuwa tunadharau, ndio yenye njia ambayo Mungu anapitiaka kufanya kazi.
Yeah, there are little things that we fail to do. There are things that Jesus does.
Mwingine atakuja Sunday atahubiri, lakini saa zingine hatafanya hivi.
Yeah, next Sunday we'll have another preacher, but he can't do this anymore.
Mama, maandiko yanasema hakuweka hiyo marashi aipeane, alimimina chini.
The Bible says that woman did not keep that ointment, but he poured it down.
Mmoja wa mitume roho ikauma.
Yeah, one of his disciples felt bad.
Hasara gani kupoteza pesa mingi hivi?
And he said, why we are losing this kind of money?
Tungeihusisha.
We could sell it out.
Tumika kama wewe.
Yeah, work uniquely.
Kama saa hii mungeona vikapu, mafuko za makayabo, tungeona mamilio maomo, watu wangetoka hapa wanakimbia kwa maduka wanaleta, sababu ya Mungu.
If you were in Congo, you could see people coming with a lot of stuff. Even the The Lord.
Mwenye aliacha nyumbani ndaingoja.
Yeah,
Kama iko nyumbani ndaikala hapa dakika 30.
if you are saying that you left it at home, I will still wait for it.
Fanya sababu.